Kazi anatafutia watu nje, na hapa tuko na makampuni kubwa. Kampuni ya sukari zimeanguka huko, alafu sasa sukari inatoka nje, zile zimetengenezwa na sukari nguru, na kampuni zetu zimelala pale kama Muhoroni, management imeshindwa Ruto, alafu maisha imekuwa ngumu saa hii, hata wananchi tunatembea hatuna kazi.
Ako pale hivi.
Mimi naweza angalia mimi mwenyewe vile natembea leo nikitafuta kazi nimekosa, alafu nasikia Ruto anasema niende nitafute kazi ng'ambo.
Nani aongei leo?
Hiyo ni kuwa na yako kuniua.
Kuja nikuandike.
Anataka kunimaliza niwache familia yangu iteseke, ati niende nitafute kazi China. Afungue zile, angalie zile makampuni zetu zimelala. Ndio maana nikirudi kuuliza kazi kwa kampuni napata kazi. Sio lazima niende nitafute kazi kwa China. Hapa Kenya tuko na kazi. Unakuta mdozi au Mkenya ala kuna nguvu ya kufungua kampuni hapa Kenya, anakatazwa asifungue kazi kampuni. Mtu wa nje natoka nje anakuja anafungua kampuni hapa, anaandika watu wa Uganda, anaandika watu wa Kongo ndio wanafanya kazi hapa. Mimi Mkenya natafuta kazi nashindwa, naambia hakuna kazi, ati kazi iko. Saa hii uchumi ni mbaya. Mkate 70 bob. Sisi wenyewe tumeshindwa vile tutanunua mkate juu tuacha kukula juu maisha yamekuwa ngumu.
Fanya kazi bwana.
Unga Ruto alisema hii ni ujanja tu, hii ni akili yangu. Nimefanya kidogo tu unga ilikuwa 150. Wewe uliona hiyo unga 150, hiyo ilikuwa hewa. Tuchunge sana wananchi wa Kenya. Hii budget tunasema itasomwa juzi, alisema juzi. Hiyo ni akili tu na amejenga kimakini. Kwa maana hiyo pia itakuwa hewa. Hiyo pia itakuwa hewa. Kwa jua itatangazwa leo, kesho kutu inarudi kitu shilingi 10, kesho kutwa hiyo vitu inarudi tu normal kama kawaida, itakuwa imepanda. Tuchunge Ruto. Sina maneno mingi. Saa hii tunaumia.
Hii betri yangu leo inaisha haraka aje.
Ruto hakuna mahali atapeleka sisi. Sisi tunalia haki yetu turuhusiwe. Alinyang'anya baba yetu kura na tunataka hiyo kura Ruto ateme hii kitu hiki si yake. Hiyo tu.